Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji. Huenda ukawa ni mojawapo kati ya watu ambao wanapata shida sana ya magonjwa ya fungus. Na umekuwa ukijaribu njia nyingi mbalimbali kuweza kutatua tatizo, lakini bado imekuwa ni changamoto sana. Binafsi naitwa Dr. Nature ama Yusuf Mohamed Filemoni. Nimekuwa nikishughulika na matatizo haya kwa muda sasa, na nataka nikupe approach nzuri ambayo unaweza ukaitumia kuweza kutatua tatizo lako. Magonjwa ya fungus kwa kawaida mwili wa binadamu una wadudu wengi sana kuliko hata idadi ya seli zake mwenyewe. Unaweza usiamini, lakini ndivyo ilivyo. Na kwa hiyo kuna kuwa na fungus wengine ambao ni wa kawaida tu hapo mwilini. Mara nyingi kuna wale candida na wengine ambao wanakuwepo kwenye mwili wa binadamu kwa kawaida tu wanakuwepo. Na kwa sababu hawa normal flora au hawa wadudu ambao ni wa kawaida katika mwili wanakuwepo wengi na wa aina tofauti tofauti, kwa hiyo huwa wanajaribu kubalance. Kwa hiyo kundi hili linajaribu kuwa suppress au kuwazuia hawa wasiweze kukua zaidi na hawa wasiweze kukua zaidi kwa namna hiyo. Kwa hiyo ikitokea kwamba kumetokea mabadiliko ya hali, kwamba kundi fulani la bakteria wamekufa au kundi fulani la fungus wamekufa, manake wale wengine watapata nafasi ya kukua zaidi na kuweza kuleta ugonjwa sasa. Kwa hiyo manake ni kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikasababisha wa fungus au bakteria aina fulani wakafariki kwenye mwili. Ni pamoja na dawa mbalimbali ambazo tukitumia, vitu kama hivyo. Lakini pia kama ikitokea concentration kubwa, kwa mfano mtu umewachukua wale bakteria au fungus kutoka sehemu nyingine na ukawaleta kwenye mwili, pia inaweza ikawa ni kitu mojawapo cha kusababisha hawa kundi moja liweze kukua zaidi kuliko kundi lingine. Kwa hiyo kuna watu wengi wamekuwa wakitumia dawa, kwa mfano anatumia dawa ya fungus, labda kwa mfano labda anaumwa fungus labda sehemu za siri, anapaka dawa sehemu ya siri, anapaka, lakini baada ya muda fulani anakuta tena ile wale fungus wamerudi. Nadhani njia nzuri ni kwamba fungus wengine ukumbuke wakati huo unapopaka kuna wengine wameshaingia tayari kwenye damu. Kwa hiyo maana yake kitu kizuri ni kwamba lazima uweze kuattack katika namna zote mbili. Ushughulike na wale waliopo nje, lakini pia usahau waliopo ndani. Na lazima ufanye vitu hivyo vyote simultaneously, yani ufanye kwa pamoja. Na kitu cha wakati unaendelea na tiba, hakikisha kwamba unafuata zile utaratibu au ile system ya usafi ambayo itasupport hiyo system ya hiyo treatment ambayo unaifanya. Watu wengi hasa wanaume wana hii tabia ya kufua nguo zao za ndani alafu wanazianika ndani. Umeona, inakuwa ni changamoto kwa sababu fungus wana tabia ya kukua sehemu ambayo ina unyevunyevu alafu ina joto. Inakuwa ni changamoto sana. Unaweza ukatibu halafu baadaye wanarudi. Unatibu wanarudi, unatibu wanarudi. Na unatengeneza fungus ambayo inakuwa ni chronic. Inakuwa ni shida kubwa sana. Lakini ukifanya hiyo approach, unaweza ukawa katika hali nzuri. Kuna mengi ya kuzungumza nadhani, lakini mengine ni kuzungumza wawili sasa, mimi na wewe. Unaweza ukachukua namba yangu ya simu hapa ukanipigia. Namba yangu ya simu naweza nikahitaji 0767 75 91 37 au namba ya Tigo 0672 065 487. Lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube ili kuweza kuendelea kuelimishana mambo kama haya ya elimu ya afya. Karibu sana.